Hatukuwa na habari Kasongo ni mwizi wa kura. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Kasongo alituibia kura hapa tukajua. Sasa tumejipanga. Wewe Kasongo, vile ulituibia kura Mbeere, hakuna kura ingine utaiba katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tumejua kupiga kura haitoshi, ni kupiga na kuli. Sasa watu ya Mbeere North, nakuja kutangazia nyinyi kama kiongozi wa jamii vile kura itapigwa mwaka ujao. Filimbi ya kwanza itapigwa saa 9, watu waamuke. Tumekubaliana? Filimbi ya pili itapigwa saa 10. Saa 11 vijana ndio watakuwa mbele kwa laini. Vijana wote kati ya umri ya miaka 18 mpaka 35 wapiga kura. Wakishamaliza waondoke, wakae nje pale, wasindikishe wamama wetu wale wazee. Wamama wote waletwe wapige kura. Akina mama wale wazee wakimaliza watoke. Wale zaidi ya miaka 60 waende nyumbani. Wamama wa umri ya miaka 18 mpaka miaka 60 wabaki wakae na vijana kuchunga kura. Hata wale mama wajawazito, wale ambaye mimba ni ya miezi 4 kwenda mbele waende nyumbani. Wale wako na mimba ya miezi 4 kwenda chini, hata ile ya siku 2 wabaki. Harambee! Wamama walinde kura wasilinde? Hatutaki mchezo na huyu Kasongo. Vile huyu Kasongo alitufanyia hapa mbele yake ya Mungu. Huyu Karisa alikuwa ameshinda. Kasongo akatuibia kura mchana tukiona. Tumejua hakuna siku ingine miaka milele tutapiga kura na kwenda nyumbani. Sisi tutakula mara mbili. Unakula breakfast na usiku. Ukiwa uko na sukari kidogo ubebe chakula. Tumekubaliana? Tumekubaliana hapa mlimani. Wazee wote watabaki na vijana na wamama kuchunga kura yetu. Na kura hapa mlimani nimeamrisha itapigwa kati ya saa 12 mpaka saa 6. Kila mtu akuwa amepiga kura. Kuanzia saa 6 mpaka usiku ni kuchunga kura, Kasongo asituibie. Harambee! Harambee! Tukimaliza ikifungwa 5, vijana wote na wazee wanarudi na kuzingira polling station na kufanya firigisheni. Hata gari ya polisi ikija inafanyiwa firigisheni kujua imebeba nini. Harambee! Harambee! Na hatutatishwa. Hata wakipiga risasi, hata wakipiga bunduki, hakuna mtu atatoroka. Basi ikihesabiwa, ikitangazwa, vijana 500 katika kila kituo watajipanga kusindikisha masanduku mpaka kwa tallying center ambayo watangoja hapo. Na hapa Siakago vijana wote wakifika 500 kwa kila polling station, vijana 25,000 watazingira tallying center mpaka mshindi atangazwe. Never again, never again tutapiga kura na kwenda nyumbani. Vile Kasongo alitufanya hapa mbele, akatuibia kura mchana tukiona, akaleta akina mama wale hawajui kusoma, akawatisha, wakaambiwa wapige simu, wapige picha. Hiyo maneno kule Ol Kalou tumekataa, na ndio tumenyoa Kasongo, analia mpaka saa hii. Nimeona hii mtu anaitwa Murkomen akisema ati ninafanya makosa kuambia vijana walinde kura. Wacha nikuambie Murkomen, kura ya mlimani italindwa na vijana wa mlimani. Ukitaka kumeza wembe umeze. Unajua huyu Murkomen alipoteuliwa waziri aliambiwa na Kasongo apange vile wataiba kura 2027 na polisi. Pale Ol Kalou tumemkataza, ndio analia ati hao vijana ni Mungiki. Wewe hapana tukana vijana wetu. Hiyo maneno mmezoea.
Hata vijana wa jamii mnawaita Mungiki ukome. Wale watalinda kura yetu ni vijana wa jamii wetu, na tumefanya mpango, kila ward tumeweka vijana 1,000 ya kulinda makanisa, ya kulinda mali yetu, ya kulinda biashara, ya kulinda viongozi, ya kulinda mikutano. Wewe Kipchumba mkiwa na Ruto mmetuhangaisha hapa kuharibu mikutano yetu, kupiga wamama, kunajisi wamama huko Ol Kalou. I have directed the young men in our community to take up their duty as the defenders of the community and protect our women, protect our children, protect our churches, protect our leaders, protect our businesses. Na mimi niseme, nikuambie William Ruto, nikuambie William Ruto na Kipchumba, umesukuma hii jamii yangu kwa ukuta, umetusukuma, umefuta watoto wetu kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara zetu. Sasa unatupiga mpaka vita ya mwili, mnanajisi wa mama wetu. Mimi kama kiongozi siwezi kubali. Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya, tulifukuza mzungu hapa Kenya. Harambee! Mzungu alienda hakuenda? Moi alijaribu kuhangaisha hii jamii tukamfukuza. Wewe Kasongo, nataka nikuambie nikiwa hapa mbele, hutatisha jamii ya Mlima Kenya tena. Hutauzia sisi uoga, hutatuma goons kuhangaisha sisi na kuharibu biashara yetu. Vile serikali imeshindwa kutulinda, vile serikali inatumia wahuni kutuhangaisha, watu ya Mlima Kenya, Riggy G akiwa kiongozi ya mlima ametangaza vijana wetu watalinda jamii yetu from anybody anytime. Harambee! Harambee! Nimeona Kasongo umetuma Duale anatukana jamii yetu, anasema hata sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, tulikuchagua wewe bure. Umefika pahali umetudharau, umetutukana na tuita wakabila, umetuma goons wameumiza sisi. Sasa unatuma Duale atukana jamii ya mlima, hata sisi ni mafisi. Wacha nikuambie Kasongo, tumekubali sisi ni mafisi, tumekubali. Na kuambia wewe, mafisi ya mlima milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze uende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ ithe ndatwĩta Haiti tũgokĩra tene tũmũrĩe tũmũtanuke na tũmerie ainuke kana ndakainuke. Mimi nauliza watu ya Mbeere, mwaka ujao tufanye repeat ya hii uchaguzi ilikuwa hapa. Neguo ila uchaguzi tutarudia, na tulikuwa tumeshinda, hatukuwa tunajua kuchunga, lakini tumeerevuka. Na mimi nashukuru Mungu tuliibiwa hii uchaguzi. Kama hatungeibiwa tungekaa 2027 nyumbani, Kasongo atuibie arudi tena. Kwa hivyo nikiwa hapa mbele, kama kuna kitu ya maana ilifanyika hapa mlimani ni William Ruto na Ruto kutuibia uchaguzi, tukaerevuka, tukachanuka, tukajua ni mwizi ya kura. Sasa tumejipanga, hawezi iba kura yetu tena. Vijana mpo? Vijana mpo? Na ndio nimemwambia hata Karis, wewe usijali, amesema anaenda kutafuta kiti ya senator, atafute asitafute. Na mimi nasema hapa Mbeere North, sasa DCP itakuwa na candidate katika kiti ya bunge ya Mbeere North. Hatutawachia chama ingine sasa. Umeona vile DCP imeshinda Ol Kalou? DCP iweke mtu isiweke? Wangapi wanasema DCP kuwe na candidate? Na yule kiongozi wa hapa alikuwa DCP, nikamwambia aondokee. Huyu Keboi, si ndio? Wewe kuja, rudi kwa DCP sasa. Keboi arudi kwa DCP asirudi? Atafute asitafute? Wewe Keboi, nataka niseme pole. Wewe ulikuwa DCP, nikakwambia uache. Nataka niseme pole.
Ningewacha tu ukae. Lakini ya Mungu, kila Mungu wako na wakati wake. This time round, hii kiti ya Mbeere North, I promise you, itashindwa na DCP na hakuna mtu atatuibia uchaguzi. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikafanya campaign, Karisa akashinda. Nikazubaa, nikaenda Nairobi kukaa nikifikiria campaign imekwisha. Kumbe Kasongo alikuwa anataka nitoke aniibie uchaguzi. Mimi nimeerefuka, nimechanuka. Ol Kalou nilikuwa mwenyewe na command ile vile kura italindwa. Na mimi ndio naambia my colleagues, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, mimi Riggy G, muniwachie nafasi ning'ang'ana na Kasongo kwa sababu hawezi iba kura ya Riggy G. Si ndio? Waniwachie wasiniwachie? Riggy G apewe asipewe? Si ndio? Harambee! Nikimaliza, huyu Karinda amekuja hapa akazunguka hapa na Marinda. Kuna kazi amefanya? Aende asiende? Ametoka hapa ameenda Ol Kalou na milioni 80 na magunia kuhonga watu ya Ol Kalou. Ametoa mattress ya hospitali hapa Embu ameleta Ol Kalou. Ametoa blanketi hospitali ameleta Ol Kalou. Ametoka na viatu ameleta Ol Kalou. Baada ya hiyo vitu yote wakaleta mpaka meli, wakaambiwa one. Akalete gari ya moshi akaambiwa. Karinda akalete mattress akaambiwa. Akalete blanketi akaambiwa. Akalete pesa ya Embu akaambiwa. Karinda aende asiende? Kuna kazi amefanya hapa mbele? Ni bure si bure? Si ni mtu ya Kasongo? Si aende akapigie Kasongo chai? Aende Sugoi ama aende Teso? Eh? Aende Sugoi ama Teso? Teso ama Sugoi? Sugoi. Karinda aende asiende? Wangapi wanasema Karinda ni one term, one term? Kuna mtu mwingine hapa ametuaibisha. Ametuaibisha, anaitwa Mondege. Pale bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati aongee Kimbere. Ni aibu si aibu? Ni bure si bure? Mondege aende asiende? Wangapi wanasema Mondege ni one term, one term, one term, one term, one term? Harambee! Kuna mama ingine anaitwa Double N. Kuna kazi amefanya hapa? Ni one term si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema Double N, Double N? Aya, huyu aliibiwa uchaguzi hapa na Kasongo, huyu wa Muthende. Transformer aliweka hapa, imetolewa, imeenda Ol Kalou. Ni ujinga si ujinga? Sasa huyo mtu alichaguliwa hapa, tangu uchaguzi ishe, kuna kazi iliendelea? Ile maji ilikuwa inaletwa si ilisimama? Yeye alitudanganya wakiwa na Kasongo. Ati akichaguliwa mtu ya UDA, hakuchaguliwa, iliibiwa. Kwa nini ile kazi yote mlianzisha hapa hakuna? Ile maprado ilikuwa inakuja hapa weekend iko? Iko mtu ya serikali amerudi hapa? Hata hapa Ishiara kulikuwa hakuna dawa. Vijana walikuwa wanapigia huyu wa Muthende campaign. Wameenda maandamano hapa, wanasema two term, wakapigwa risasi. Hiyo ndio kazi ya Kasongo. Hata watu wako nyuma yake anapiga risasi. Mimi nikimaliza, naomba hii kiti ya gavana tutafute kijana ako na nguvu. Tutafute kijana ako na nguvu. Kijana ako na msimamo. Kijana ya kufanyia watu kazi. Mimi naomba watu ya Mbeere North, tusiangalie mambo ya ukoo, tusiangalie mambo ya kabila, tuangalie mfanyikazi. Huyu Gitonga Mukunji mimi namuheshimu. Namuheshimu sana. Huyu kijana. Huyu kijana. Harambee! Siakago hoe. Huyu kijana Mukunji aliitwa na Kasongo akapewa hongo ya milioni 40, 40 million, auze Waembu, auze jamii. Akamwambia Kasongo, sitaki pesa yako, ile mshahara inanitosha.
Kwa hivyo, kwa kuona kwangu, nimeweka darubini, nimeweka kabiro kama kiongozi wa jamii, nimetosheka ya kwamba Gitonga Mukunji akipewa kazi ya gavana atachunga mali ya watu wa Embu na atawafanyia kazi. Harambee! Harambee! Tena sisi hatutaki mtu ya yesa kama Karinda. Karinda akiitwa na Kasongo anaambiwa hakuna pesa ya kupeleka Embu, anasema yes sir. Mimi nataka mwanaume kamili ambaye ataangalia rais kwa macho, amwambie patia watu ya Embu haki yao. Tunataka mtu ambaye hawezi uza jamii yetu. Mundu ũtangĩendia rũrĩrĩ, nĩguo? Nĩguo? Tũkwenda mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ, nĩguo? Tũkwenda mũndũ ũrĩrũgamaga na nyũmba yao. Mwanake ũgwĩtwo Mũkũnji nĩ gĩtungati, nĩ mwanake njamba, nĩ mwanake mũnini, nĩ mwanake wĩna megutha. Ndĩramũria mũmwambararie, mũmũhe gĩtĩ kĩa gavana wa Embu. Nĩ mũkũmũhe? Wangapi wanasema Mũkũnji apewe, Mũkũnji apewe, Mũkũnji apewe? Harambee! Harambee! Kwa sababu tunaenda mkutano Embu, nataka Mũkũnji useme tu dakika moja, nipatie wale wengine hapa one minute, tuende Embu kabla giza kuingia.
Hey! Hey! Siakago hoye! Siakago hoye! Wapi hapa one time, one time, one time, one time, one time. Yani murayo wa guku nimwe mwaumira uguo kuona Riggy G na Mukunji. Form ni kujituma. Wangapi hapa wanasema form ni kujituma? Na mumeamua, mumeamua kabisa. Kiaoma kiaoma akiao Rekemona jana gorogo mumeamua. Mimi nataka kuambia watu ya Siakago, hata kama mimi ni mbunge wa Manyatta, mimi impact yangu imesikika huku Mbeere North. Wakati vijana wetu walipigwa risasi, mimi nilienda nikafunga mpaka hiyo polling station, nikaambia polisi watuambie vijana wetu wameuliwa kwa nini. Nikaenda hospitali ya Ishiara nikaichungulia, nikaona ile utapeli inaendelea huko, na nikasema huyu Karina lazima nimtoe aende nyumbani niwafanyie kazi kama vile mnafaa. Wakati Muguka ilikuwa inabaniwa, mimi Gitonga Mukunji niliruka somersault bunge mpaka Muguka ikarudi na mkaendelea kulima Muguka kama kawaida. Niongee Siakago nisiongee? Mutaniinua ama mutainua? Wangapi wanasema Mukunji apewe apewe? Mimi wakati Karisha alikuwa anaitisha kura, mimi nilikuja pale polling station ile iko pale, nikapata mkora ametoka huko Nyeri anaitwa Wamombi akijaribu kuingisha ballot, nikamtoa nduki kama gari za miraa. Wakamark gari yangu wakaifuata, nikienda kutoboa roko kule Getibore, wakapiga gari yangu risasi 4, nikaponea chupuchupu. Wacha Mungu aitwe Mungu. Siakago hoye! Siakago hoye! Pea nafasi na Embu na Mbeere, mtu yoyote ambaye anaishi Embu na Mbeere, nitasimama na mtanipea kura kama gavana wa Embu County. Tunyoroshe hii maneno namna hii. Maneno iko sawa ama iko sawa? Iko sawa, iko sawa. Lakini siwezi toka hapa Siakago kama sijaongea mtu anaitwa Firewood. Huyu Roko, nataka sisi tuwaambie Roko, tumwambie, tumwambie, tuambie Firewood, tumwambie wewe Roko, wewe, wewe Roko, wewe, nisaidieni kuambia Roko, wewe, wewe Roko, wewe, nikiwa hapa nyumbani kwenu, wacha hiyo ujinga ya kugawanyisha mlima. Badala ya kugawanyisha mlima, indo iria inukanga ko igowasiengo kateguo.
Wewe ndio tutapasua mara mbili na tukufukuze uende kwa Kasongo. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Wewe wa firewood, wewe unatumika na Kasongo kama tissue paper kukuja kututapikia wakati wewe umeshiba. Hakuna kitu nakumbuka na wewe huku Mbeere North except kupiga Mukunji risasi na kuiba kura ya Karish. Utasonga nyumbani 2027 na Kasongo wako, si ndio? Nikimaliza, mimi sina shida na mzee wetu. Ule mzee hapa naheshimu sana, huyu mzee namheshimu sana, lakini miaka ikisonga pia unafaa kuitikia vijana waingie, si ndio? Aruhusu Mukunji aingie, basi ingie. Wangapi wanasema aruhusu Mukunji aingie? Kwa sababu mzee anafaa heshima yake, apewe heshima yake, si ndio? Lakini awezani na mbio yangu. Na kura kule ndio tunahesabia, si ndio? Kura tunahesabia kule Manyatta na tutaichunga kama kule Ol Kalou, si ndio? Tuchunge tusichunge? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mumechukua kura? Mumejipanga na kura? Mtachunga kura? Wangapi watachunga kura? Watachunga kura, kura. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Kabla niite mgeni mmoja alafu niite wengine, mimi nikwambie wewe CS Ruku, wewe unatumiwa na Kasongo, na ile mpango ya Kasongo ni ile ya Moi ya kugawanya mlima Kenya ndiyo atukalie. Anakuambia ati ugawe Mount Kenya East na West, ati utoe wa Mbeere na Waembu na Wameru kwa Wakikuyu. Nikwambie Wakikuyu na Wambeere ni kitu kimoja, ni kama kutenganisha bwana na bibi. Hiyo maneno haiwezekani, si ndio? Sisi katika hii mlima tunaishi kama ndugu na dada, Wakikuyu, Wambeere, Wameru, Waembu, Watharaka, Wachuka, Wanithi. Wewe Ruku, usifikirie unajua Ruto kuliko mimi. Anakutumia vile alitumia mimi. Mimi nilimsaidia akakuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Kweli kama uongo? Alipofika Ikulu akanigeuka mimi, akanipiga teke. Sisi watu ya mlima tulimchagua. Alifika pale akatugeuka, akafuta watu wetu kwa jeshi, akafuta watu wetu KRA, akawafuta polisi. Wewe Ruku, siulize mimi. Saa hii hata hii Kindiki ameanza kumchenga, ameanza kumdharau. Huyu Ruto ni adui ya mlima Kenya, na hapendi mtu ya mlima Kenya, anapenda mtu ile anatumia. Ruku, nataka nikuambie na utaniambia, Kasongo anakutumia vibaya ati ugawanye mlima, jambo ambayo haiwezekani. Kugawa mlima ni kama kukata mugumo tree na wembe, haiwezekani. Na mimi nataka niulize watu ya Mbeere, nyinyi mmetuma Ruku kugawa mlima? Mnataka mlima igawe? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja? Mimi nataka Ruku ujue hapa ni kwenu nyumbani. Watu ya Mbeere North wanakuambia mchana uache hiyo ujinga na hiyo utoto ya kugawanya mlima Kenya. Hii mlima, our strength is our unity, is our strength. Umoja wetu kama mlima ndio nguvu yetu. Huyu Ruto anataka agawe kura yetu ndio arudi, na akigawa kura ya mlima anaweza rudi. Kwa hivyo tunakinga umoja wetu. Na wewe Ruku, usikize watu ya nyumbani wanakuambia uache hiyo ujinga, uache kutumika kama tissue paper. Wewe usifikirie unajua Kasongo kuliko mimi. Mimi nilikuwa deputy president wake, nilimsaidia akakuwa president. Kufika pale akanichenga, akanigeuka. Wewe ni nani? Wewe ni mtu mdogo. Kama alichenga Riggy G akamgeuka deputy president, wewe ni minister, wewe ni nini? Na hakuna mtu amekuchagua. Harambee! Huyu Ruto si huyu Ruku anatumika vibaya? Si ni ujinga? Mwambie Ruku wacha ujinga. Wacha hiyo maneno. Mimi nataka nilete kijana, brand new member of parliament. Kijana amechaguliwa Ol Kalou, Mheshimiwa Sammy Kamau Ngotho.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Andũ a Siakago, nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ. Gũkũ mũrauga atĩa? Gũkũ mũrauga atĩa? Siakago harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Kang'ei ende asiende? He, he, he. Nimeona gacokora. Nimeona gacokora. Mweri 27 Tuesday, Tuesday, Tuesday. Gaka gacokora gagathuguma mbunge. Ni Mungu si Mungu? Ni Mungu si Mungu? Unajua Kasongo alikuja kule kwetu akatuma huyu gavana wenu. Akakuja na blanketi. Akakuja na mattress za hospitali. Akakuja na gas. Akakuja na viatu. Akakuja na merikebu. Akatuletea mugithi. Lakini wakati wa kura watu wakasema, nyinyi mmeamua ni one term. Nimuulize watu wa Siakago, inyuĩ mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Inyuĩ mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Wacha nione wenye wanasema ni DCP, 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 DCP. Wow, wow. Na mũthamaki witũ wa kĩrĩma nĩ ũmwe. Tũtikwĩhĩngĩca rĩngĩ. Twĩna mũthamaki o ũmwe. O ũmwe. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Wapi wanapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G?
Asante.
Sisi nawaomba kwa hisani ya Riggy G hapa, nawaomba tu kitu moja. Andũ aitũ niĩ ndamũthaitha mamũtigetĩkĩre tũgayanio atĩ Mount Kenya East na Mount Kenya West. Tukae pamoja, tukae pamoja, tufukuze Kaso, ama sivyo? Tuambie huyu CS Ruku kujaribu kugawanya Mount Kenya tuseme East na West ni kama kutingisha mugumo. Huwezi tingisha mugumo. Mũndũ ũrĩa ũthiaga kũinainia mugumo akoraga inainia kĩ? Ametingisha matako yake. Asante. Harambee!
Haya,
Harambee! Asante sana.
niko na huyu Newton Karish, mtoto wetu hapa nyumbani. Newton Karish.
Harambee! Harambee! Nĩmokire mũrĩa wa ntamu mwe temocha chukuma rĩngĩ mwe temocha chukuma wana mwava chukuma nĩ muga wana mwava wa ngiri nĩ muga wana mwava igĩrĩ nĩ muga wana mareta matureci nĩguo mwabanga. Harambee! Niĩ nĩramakire mũno nathiĩ kũrĩa Orokarau nginya ngĩiguĩra kĩeva kĩngĩ mũno atĩ matureci atĩ wana ngaci atĩ wana matangi mandĩkĩtwo mbere nothi atĩ wana pipe cia manjĩ atĩ ciothe ithiĩte kũmba na Orokarau. Waende wasiende, waende wasiende. Harambee! Ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ barĩa ĩ kĩoro nĩ mbuga agĩka ũũ ona taroria makĩgwa, taroria makĩgwa, na pesa inakunja, pesa inapelekwa wapi? Waende wasiende, waende wasiende. Rĩu aba maratũvenia na barabara begĩkagĩrwo rami atĩ ya kũthiĩ Momenje ikĩthimwa kilomita 20, lakini varia ngĩthiĩ kũroria ngĩthĩra nĩ kilomita 2 peke yake. Icio nĩcio inambia nĩ matũthiganire. Waende wasiende, waende wasiende. Rĩu nawe rũkũcuarĩ atĩ we rũkũcuarĩ we atĩ ni mwathani ũgũrĩte mũgĩkũyũ we atĩ nĩwe ũkũrugagĩra ngimani ona nĩwe ũthondekaga gĩtanda ona nĩwe ũgũciarĩrĩte mami guo ona nĩwe ũgũciarĩrĩte baba guo atĩ ndũna bata nake rĩngĩ nĩkuo mũroge, nĩkuo mũroge, nĩkuo mũroge cuarĩ. Mungirete mbara ya muthemba ũcio nĩ tere aretirwo aba ya Wameru ama namna gani? Tukianza kusema ati Wakikuyu watu wataki hapa, mtaanza kuona ile vita ilikuwa kama ile ilikuwa hapa. Mnataka vita kama hiyo? Mnataka vita kama hiyo? Tuwe pamoja tusiwe pamoja?
Tufanye pamoja, tusifanye pamoja? Niraukite ngiciokagiria Riggy G ngatho nondu aria anyitirire guku. Namba 2 ngiciokeria Mukunji ngatho nondu niwendaga kuragirwa ku Gitonga Mukunji ari bakuthi kuragirwa nothi mwena Riggy G nginya atimba mundu utana wa mokia uragira ngoro ri mburatha tondu turwa moyo no atukwarira kiuthi. Andu akwa Siakago, andu akwa Siakago, giti kiathiĩ kia vinya ndoretie nĩnagũrĩte cuti ya gũkebĩtithua. Harambee! Harambee! Niĩ nĩ kwa ngwenda kũmũcokeria ngatho na nĩ mwere nĩraumire kũrĩa Orokarau ngiona gwikia kura, sio kupiga kura peke yake, lazima tuchunge ku, lazima tuchunge ku kindu kiu kingi no nginya tuthirie guoya, tuthirie ndui, tuthirie ndui, aria mauga tuthire guoya njara iguru. Harambee! Harambee! Ati Mukunji akiragwo ati ndena experience. Nĩ kwa mheshimiwa Ruku arathire miaka igana, arathire miaka igana, angati miaka ĩrĩa arathiire agĩcoka agĩtuĩka CS wa Kenya ĩrĩ ng'ima. Ewe ke experience ararutire kũ? Kana nĩ rĩu nĩkĩo gũtũma tũthokora ũ? Mukunji arathie miaka 5, hiyo experience inatosha, haitoshi? Inatosha, haitoshi? Harambee! Harambee! Nĩkwa twauga ũmũthĩ 2027 wanatwavewa ngiri, wanatwavewa ndwe, tukathie vare tukiuga one wanatwarumwa na ndugetikire kuriva mwenzako, ndugetikire kurumwambia ati uriva mwenzako. Kusema kweli ni pesa ngapi utapewa ukule miaka 5, usipukari kuchukuliwa mjinga. Kura yako ndiyo maisha yako, kura yako ndiyo maisha yako.
Haya, haya, tuko na huyu mrembo anaitwa Jude. Anasimama hapo Nairobi, wacha aseme tu jambo. Duncan Boy, karibia hapo karibu.
Harambee! Harambee! Andu acio nĩ twauka. Nĩ twauka na Riggy G. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kĩama kĩa UDA kĩburuke tũthiĩ na kĩa DCP? Nĩ mũgwĩtĩkĩra Karinda aburuke tũthiĩ na Mũkũnji? Nĩ mwetĩkĩra? Nĩ mwaririkana rwĩmbo twainire aba tũkiuga UDA kauruke tigai kũmĩrĩrĩra rũrũ nĩ rũgendo tuoete UDA kauru Cecilia kauruke.
Asante. Haya, tuko na MCA hapa Ndawa. Huyu kijana.
Harambee! Harambee! Haya, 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 haya. Muko sawa, sawa, sawa. Haya, Your Excellency Rigathi Gachagua, mimi nataka kukukaribisha hapa Siakago, hapa Ndhiwa, na hapa hakuna mtu anaweza kutisha, si ndio? Rigathi si ni wetu? Hiyo ingine, His Excellency, hapa Siakago si tuko na Wakikuyu? Hapa Siakago si tuko na Wameru? Hapa Siakago si tuko na Waembu? Hapa Siakago si tuko na Wakamba na Wambere? Sasa wale wanasema tugawanyike, uria urauga andu magawanyike ri, ena kiongo kiega, aende asiende, aende asiende. Riu niĩ andu etu nimenda kumwira atiriri, twikare twi andu mena thayu, andu mendanite, na kirima gitiraga ukanua. Mount Kenya East na Mount Kenya West ni kitu hiyo ingine. Mwene mwese mathina maria tuvitukagira varia county, tiguo maundu maria tuvitukagira varia county, kunyanyaswa tugitia indo ciuke guku Ndhiwa ni thina ntheri. Karinda aende asiende, Asanti sana. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho watu wangu. Ile ningependa kusema ya mwisho, watu wangu wa Ndhiwa, mimi kama kiongozi wa hapa nataka niwaombe, sababu mimi His Excellency nimepewa kiti yenye nimekalia na watu hapa na chama ya Bus Party. Na chama ya Bus Party ni ya Mheshimiwa Lenny Kivuti. Na sasa watu wangu, His Excellency, sisi kama chama ya Bus tukiongozwa na kiongozi wetu Lenny Kivuti, tuko nyuma yako na tutakusupport, na vile utatuambia hivyo ndio tutaenda. Asanteni sana, Mungu awabariki na watende mema.
Asante. Niko hapa na Duncan Boy Kiboi. Kuja usalimie watu wa Siakago.
Harambee! Harambee! Your Excellency, unajua ile safari tulikuwa tumeanza tukiwa DCP. Kana tiguo? Mbuga twaugite tuthite kuthie kuthie. Riu ri tondu nĩkuo 2027 nĩ mwenda nũngame na kĩama kĩrĩkũ? DCP. Watu wanasema nisimame na DCP, wacha nione. Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Watu wanasema tu ati mlima igawanyishwe. Surely mundu uria witaga muthonua angwana ti kurumwo ni kirumi. Ciana cia mundu ucio nuriku ciitaga mama akate mugikuyu naruo githĩ ciana aragwatia rukongi. Twi turi andu a Siakago na mbere no thi twauga mlima ni mo, twauga kirima ni giki, na tutikwenderua guoya ya kũgũtũgaũkanire. Turamenyire twagaũkanio turatuĩka kĩndũ burĩ. Mbuga nĩ tũrathomire na oro karau, mbuga nĩ twĩna marking scheme. Rĩu twakinya kũrĩa rĩ, mbuga ruana mareta kĩrĩa makũreta nĩ kũrĩa na rũyũ tũkĩroka tũkĩthira ũrĩa tũkwenda. Mwauga nini one term? Tatiga tuona arĩa mebuba tuothe tuonie Riggy G. One term, one term, one term, one term, term, term.
Asante.
Harambee!
Thank you. Haya, huyo kijana mwingine anataka kiti ya Mbeere North.
Harambee! Harambee! Naomba kidogo, nimepoteza sauti sababu ya kusherehekea ushindi wa Sami Kamau Ngotho. Koguo guo mũraigua ngĩaria nĩ negene negenete kana mbawĩka atĩ harambee! Siakago hoye! Siakago hoye! Nĩmwe mokire ũguo? Nĩmwe mokire ũguo? Tumefukuza guna tujafukuza? Ate maravangite mavange goons mauke ava mavote go disrupt mucemanio. Imefanyika haijafanyika? Imefanyika haijafanyika? Mangiokire mangiambatava makethuaga kana tiguo? Harambee! Sasa mimi kama.
Asante, thank you. Haya, mwingine Stanley. Last one.
Harambee! Harambee! One time, one time, kila mtu ainue mkono. One time, one time. Aikari a Siakago ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, mũgũtũteithia kũingata mũndũ ũyũ? Mũgũtũteithia kũingata mũndũ ũyũ? Harambee! Niĩ njĩtagwo Stanley Mbũrũ na niĩ ndĩretia gĩtĩ kĩa Mbeere North ndĩ ta mũmbunge wanyu. Thank you. Harambee!
Asante. Haya, huyu mrembo anataka MCA. Anataka MCA wa wapi? Unataka Evurore hapa ni Ndhiwa. Haya, sema jambo. Wacha hiyo jinsia asalimie watu.
Harambee! Harambee! Ndauria gĩtĩ kĩa MCA Evurore Ward.
Thank you. Haya, iko mwingine hapa mrembo. Hii warembo ni wengi sana hapa mbele. Wacha hiyo mrembo. Patia huyo mrembo wewe hapo. Wacha aseme jambo.
Harambee! Harambee! Siakago mpo? Mpo? Niĩ mbetagwo Rebecca Wanja kana Beki na nĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Evurore. Na tunasema chama ni Harambee! Acha.
Haya. Haya, patia hiyo warembo. Hii ni season yao.
Watu wangu Thank you.
Haya, hawa wengine tukaongea Embu tafadhali. Hawa tukaongea Embu. Ni uguo andu a Siakago. Reke tuhanyuke Embu tutanatuka. Ni mukugeithania. Msalimiane sana, asanteni sana. Wacha tukimbie Embu kabla giza kuingia.